Taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Simba Sports Club baada ya kuweza kutoa taarifa ya kuweza kumpa thank you na kuachana na golikipa wao Ali Salim Katoro ambaye ameweza kukaa kwa muda mrefu na ameweza kuyafanyia makubwa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini baada ya taarifa hiyo kuweza kutoka kwamba anaondoka sasa rasmi Simba Sports Club, na kama tunavyojua Ali Salim anaondoka, lakini pia anaweza anapisha nafasi, anampisha golikipa kutoka JKT Tanzania Yakubu Suleiman ambaye ndiye anakuja kuchukua nafasi ya Ali Salim Katoro. Lakini pia JKT Tanzania ni taarifa ambazo ni muda wote tuweze kutegemea taarifa hii kuweza kutoka kwamba nao wameweza kumsajili Ali Salim Katoro na kwamba tunasema kwamba anakwenda kurithi sasa mikoba ya Yakubu Suleimani, golikipa huyo wa Simba Sports Club, lakini pia ni golikipa nambari moja katika timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo JKT Tanzania wameweza kutajwa kuweza kumsajili Ali Salim Katoro kutokea Simba Sports Club mara baada ya kuweza kupewa thank you. Hii ni Niyako TV, usiache kusubscribe our channel imeletwa Official Moto Msemaji. Ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msemaji, lakini pia usiache kutufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV. Hii ni Niyako TV, habari yako ni habari yetu.